Uhalifu wa miundombinu umemuibua mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Malima ambaye ametoa siku 7 kwa kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo kuhakikisha inawakamata na kuvunja mtandao wa wizi wa vyuma vya kingo za barabara na madaraja ambao umeanza kushamiri katika barabara kuu ya Dodoma na Morogoro. Licha ya serikali kuwekeza fedha nyingi katika uboreshaji wa miundombinu ya barabara, baadhi ya watu wasio na nia njema wamekuwa wakihujumu miundombinu hiyo kwa kung'oa na kuifanyia matumizi mengine ambayo si halali.
Na tulishakubaliana kwamba jeshi la akiba liingie kazini. Lile sio jeshi la kiini macho, lile ni jeshi la ukweli. Ndani ya wiki moja tu tumeshapata matokeo marefu sana. Tushirikiane na wenzetu wakina Kamanda Muliro wa Dar es Salaam.
Meneja wakala wa barabara TANROADS Ali Naswe Kiamba ameweka bayana uharibifu huo uliofanyika.
Vyuma ambavyo vimetolewa ni mita 268 ambazo ni sawa na milioni 46 na laki 9. Hivyo ni vyuma peke yake, na hiyo ni bila VAT. Na maeneo ambayo hasa yameathirika ni maeneo ya Magubike, kijiji cha Kwambe na kijiji cha Mtumbatu. Vyote viko njia ya kutoka Morogoro kuelekea Dodoma.
Viongozi wa serikali za mtaa katika maeneo yaliyoharibika wanasema wamefanya juhudi za kuwapata wahalifu.
Tulifanya utaratibu wa kumtafuta mhusika ambaye ananunua, na kwa bahati nzuri tulienda tukamkuta na baadhi ya hivyo vyuma ambavyo amevihifadhi katika eneo lake la kazi ambayo ananunua vyuma chakavu.
Kwa naishauri serikali iangalie upya utaratibu wa ununuzi au wa hii biashara ya vyuma chakavu.
Jeshi la polisi mkoani Morogoro nalo halipo nyuma kwenye sakata hili.
Aliyekamatwa ni mtuhumiwa mmoja ambaye alikuwa na store ya mali chakavu. Kwa hivyo vyuma vilikutwa kwenye store yake 9 kama alivyozungumza nani huyu mtu wa TANROADS. Lakini katika mahojiano ya awali ametaja kuna baadhi ya watu wako Dar es Salaam ndio wanawapelekea.
Taarifa hii imeandaliwa na Anita Chali kutoka Morogoro na kusoma kwako na Alfred Kavishe. Hii ni Daily News Digital.